Back to you and seeing how this continues in different parts of the country. For now, let's move to youth in Mombasa County who've been advised to register as voters ahead of the 2027 elections. Speaking during a meeting of the Mombasa Youth Association, security consultant Abdi Kadir Dekon urged youth to come out in large numbers to register so that they can make decisions through the ballot, instead of being used by politicians as vehicles to incite violence during campaigns. Meanwhile, the organization has urged youth to honor the Mombasa Youth Association as a platform to rescue youth from the challenges of drugs and unemployment.
Ningeongelesha hii kauli mbiu yangu ni kuwa vijana wajiepushe na mihadarati, vijana wajiepushe na kukua goons ama kukua crime. Mimi ni mtaalamu wa kiusalama na ninaona shida mingi sana wale wanatumika katika uhalifu ni vijana.
Napenda kuambia vijana wenzangu wajitokeze, wachukue kura, tujisajili kwa wingi, kwa sababu sisi youth ndio ambao tuna nguvu. Na sisi youth tukiamua jambo letu tunafanya na linakuwa la ukweli. So tuamue tuchukue kura kwa wingi ili 2027 ikifika tuweze kuchagua viongozi ambao wana malengo.
Sisi kama youth wa Mombasa tuko hapa kuiomba serikali, manake serikali bila sisi hakuna serikali. We are not happy with what happened with the Gen Z kwa sababu haikuleta picha nzuri.
Sababu sisi ndo tunaangaliwa sahi na future. Viongozi tumekuwa na msemo kwamba hamjui mtatupata wapi. Platform ndio hii sasa, Mombasa Youth Association iko, tuko na vijana wengi sana. Leo tumekuwa empowered na patron wetu Mr. Deco ambaye ni aspirant MP Nyali, na tuomba kwamba yeye awe amefungulia tu wengine waje watu empower ili tuweze kufika mbali zaidi. Tuna malengo ni mengi tu, na haya malengo hayawezi timia bila fedha ama finance.
Deputy President Kithure Kindiki has called on county governments to align their development priorities.